Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Mungu akubariki sana. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa. Kuna vitu vichache ambavyo Roho Mtakatifu atatusaidia, tutajifunza ama tutaviangalia, na baada ya hapo tutakuwa na muda kadhaa wa kumwomba Mungu. Mungu tusaidie. Katika maisha yetu ya wokovu, njia pekee ya kuwasiliana sisi na Mungu, njia pekee ya kuwasiliana sisi na Mungu, naomba unisikilize kwa umakini na unielewe vizuri. Njia ya kuwasiliana, njia pekee ya sisi kuwasiliana na Mungu, sio Mungu kuwasiliana na sisi, ila sisi kuwasiliana na Mungu ni maombi. Hakuna njia nyingine yoyote. Tunaweza tukamgusa Mungu kwa mambo mbalimbali, labda kwa kutoa sadaka, labda kwa kufanya kazi nyumbani mwa Bwana, kwa kujitolea, labda kwa kufunga. Lakini ili tuweze kupata sisi mawasiliano na Mungu, njia pekee ni ya kumwomba Mungu. Kwa hiyo sisi ambao tunamwamini Kristo, maombi kwetu ni kitu cha msingi sana sana sana. Hatuwezi kuwasiliana na Mungu kwa kulalamika ama kwa kunung'unika ama kwa kusema vibaya, hapana, ama kwa kuongea, hapana, ni kwa maombi. Kwa hiyo maombi ndiyo daraja pekee ambalo linatuunganisha sisi na Mungu. Yeye Mungu anaweza akasema na sisi kwa njia kadha wa kadha, kwa mahubiri, kwa ndoto, kwa neno lake na kadhalika, na vile ambavyo itakavyompendeza. Lakini sisi ili kusema na yeye, njia pekee ni maombi. Lakini kuna njia kadhaa ambazo tunaweza tukamgusa nazo Mungu, tukafunga, tukafanya kazi za Mungu, tukatoa sadaka. Hayo ni mambo ambayo yanaweza yakamgusa Mungu, ila sisi ili tupeleke hoja zetu ni maombi peke yake. Amani, sijui kama unakumbuka ule wimbo wa Prayer is the Key. Naomba utusaidie wimbo huo. Naomba tuimbe wimbo huu kwa pamoja. Ni wimbo rahisi, huenda ikawa haujawahi kusikia ama hujawahi kuimba, lakini usikilize, ni wimbo rahisi tu.
Prayer is the key.
Prayer
Master key. Jesus is started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus is started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key.
Amen. Mungu akubariki sana. Prayer is the master key. Maombi ndio ufunguo ambao unaweza ukafungua kila kitu. Kuna jambo la kuliangalia hapo la msingi sana. Maombi ni kile ambacho wewe binafsi unakipeleka mbele za Mungu. Lakini pia kuna kuombewa ambapo rafiki yako, mchungaji wako, mtumishi wako, paroko, padiri wako anaweza akaomba ama akakuombea kwa niaba yako wewe. Lakini kile ambacho kinampendeza zaidi Mungu ni wewe mwenyewe binafsi kupeleka ile haja ya moyo wako mbele za Mungu. Kuombewa ni vizuri, kushirikisha watu kwa pamoja mkawa na maombi ni vizuri, lakini wewe mwenyewe binafsi unatakiwa uwe na uwezo ama na neema ya kumuomba Mungu. Unapokuwa umemuomba Mungu na jambo likafanyika kwenye maisha yako kwa sababu ya maombi ambayo umemuomba Mungu, ni rahisi sana kutunza kiwango hicho ama hali hiyo, na jambo hilo ambalo Mungu amelitenda kwako likawa ni jambo la kudumu ama likaleta mafanikio makubwa katika maisha yako.
Tofauti na unapokuja mchungaji anapokuombea. Ni vizuri imani yako ipo, lakini pia neema ya mchungaji inakuwa imetumika hapo. Unapokuwa umeondoka mbele ya mchungaji, haujaondoka na neema yake, umeondoka na ile kufunguliwa kwako wewe, uko huru. Lakini ile neema ambayo Mungu aliitumia ikakuweka huru imebaki na aliyekuombea. Kwa hiyo usipokuwa makini, usipokuwa unajua nini cha kufanya ili uweze kutunza hicho ulichokipata, ni rahisi sana kukipoteza. Lakini utakapokuwa umeomba wewe mwenyewe, kwa sababu kile kimeufanya moyo kikaugusa moyo wa Mungu na kikasababisha hicho ambacho umekipokea kimetokana na wewe, unao uwezo wa kukutunza kitu hicho na ulichokipokea kutoka kwa Mungu. Naomba kuonyesha kwenye neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya pili, tuje mpaka mstari wa 38. Ni habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa na neema ya kumwomba Mungu. Unajua maombi nayo, pamoja na kwamba kila anayemwamini Kristo yampasa kuomba, lakini pia neema ya kuomba inatofautiana. Kwa hiyo leo tutapata nafasi, tutamwomba Mungu na tutamsihi Mungu ile neema ya maombi iwe juu yetu.
Luka sura ya 2 mstari wa 35.
Ndio.
Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. 36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli.
Sikiliza kwa umakini zaidi. Palikuwa na nabii mke, jina lake ndio.
Mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Ndio. Ndio.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake,
Weka nukta kidogo msomaji. Yaani huyu mama aliolewa alipokuwa binti, lakini alidumu na mumewe kwa miaka 7 tu, na baada ya hapo mume wake akawa amefariki. Endelea msomaji.
naye ni mjane wa miaka 84.
Sasa unaona huyu mwanamke ana umri wa miaka 84, lakini baada ya kuolewa kwake miaka 7 tu mume wake alifariki. Kwa hiyo ukichukua miaka 84 ndio alionayo,
Hii ni ya ujane.
hii ni miaka ya ujane 84.
Ndio, ndio.
Unaweza ukajaribu ukaona ni jinsi gani alikaa kwenye umri mrefu akiwa mjane. Endelea msomaji.
Anasema aondoki katika hekalu, ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu ilitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu ambaye amedumu kwenye ujane kwa miaka 84, baada tu ya kuolewa, baada ya mume kufa, Biblia inasema alishinda nyumbani mwa Bwana usiku na mchana akiwa akimuomba Mungu. Sio rahisi kwamba wote tutashinda nyumbani mwa Bwana mchana na usiku. Ndio maana nikakwambia sisi ambao tumeokoka yatupasa kuomba, lakini neema za maombi zinatofautiana. Neema ya huyu mwanamke baada tu ya ujane wake, akafunga milango yote, akaachana na mambo yote, akabeba kilichokuwa chake nyumbani kwa mume wake, akahamia nyumbani kwa Bwana, na akadumu mchana na usiku akimwomba Mungu miaka yake yote 84 ya ujana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaipenda hiyo neema ya kudumu nyumbani mwa Bwana siku zote? Yaani kwamba hutoki, unahamia hapa. Mama Adolf, sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Unaacha vyote. Yaani wewe usiku na mchana uko nyumbani mwa Bwana na hauna kazi nyingine nyumbani mwa Bwana, hausafishi madhabahu wala hudeki choo, wewe ni kuomba. Yaani break unayoipata ni kuoga na mambo mengine. Hii ni neema nzuri katika wokovu. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, huyu mwanamke ninaomba na mimi iwe juu yangu sawa sawa na wewe upendavyo. Neema ya kukuomba wewe iliyokuwa juu ya huyu mjane, ninakuomba Yesu Kristo iwe ni sehemu ya maisha yangu katika maisha ya wokovu wangu. Hata leo nitakapokuwa nikikuomba, ninaomba neema yako ya maombi iwe pamoja na mimi katika jina la Yesu. Amen. Nikwambie kauli hii ambayo alisema, ambayo kwa mara nyingi anapenda kuitumia Nabii TB Joshua enzi ya uhai wake. Alikuwa anasema mafanikio yaliyo sawa kwa mtu aliyeokoka ni kuomba sawa sawa na atakavyokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya mtu aliyeokoka ni kuomba sawa sawa na atakavyokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Kama hivyo ndivyo, ina maana kuna wakati mwingine tunaomba bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nikupe mfano. Huko kwenye chombo cha usafiri, chombo cha usafiri kimepata shida kidogo, kikataka kudondoka ama kupata ajali. Ukaanza maombi ya ghafla kuvunja na kusambaratisha roho ya ajali. Sio kwamba ni maombi, ni maombi, lakini umeomba kulingana na situation iliyopo. Sidhani, sio kwamba umeongozwa na Roho Mtakatifu, kwamba situation ya sasa hivi iko hivi, inabidi kuomba hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano wa Paulo na Sila, ndio walifungwa gerezani, si ndio? Kama ingekuwa ni maombi yao hayakuongozwa na Roho Mtakatifu, basi ilikuwa ni rahisi kuanza kumkamata mkuu wa jela kwa jina la Yesu na kukamata mkuu wa jela. Mimi nimefungwa hapa jela, nimeonewa, kuanzia sasa na kuamuru na kutia roho ya kunifungua uniachie kuwa huru. Yale maombi yangekuwa ni maombi kwa sababu ya mazingira waliokuwepo, lakini wao kwa sababu waliongozwa na Roho Mtakatifu wakachukua tenzi, wakaanza kumsifu na kumwimba na kuimba kwa ajili ya Bwana. Maombi ambayo unaongozwa na Roho Mtakatifu hayaendi according to your situation, hayaendi kulingana na hali ya mazingira ulionayo. Ni kweli kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakupa kulingana na mazingira ulionayo, lakini asilimia kubwa kuomba kutokana na hali halisi tulionayo. Mtu unamkuta anaomba anabubujika akilia, alii kwa sababu ya Roho Mtakatifu ama amehisi nguvu za Mungu, ila analia kutokana na mazingira ambayo anapitia, maisha magumu. Hello. Kufanikiwa kwa mtu aliyeokoka ni kuomba sawasawa na utakavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Msomaji, naomba twende kwenye kitabu cha Wafalme. Tutapitia maandiko machache kidogo ambayo yatakutia moyo na kuona umuhimu na jinsi ya kuomba na aina ya maombi na vile ambavyo tunaweza tukamsihi Mungu, vitu kadha wa kadha, na baada ya hapo tutaingia kwenye kumuomba Mungu. Msomaji, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 28. Tutasoma hatua kwa hatua kidogo. Tutasoma 28, tutasoma na 29, na baada ya hapo tutaruka, tutakwenda mstari wa 38.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8:28.
Ndio.
Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu. Uisikilize sauti ya maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa.
Amen. Naomba twende kwa hatua kwa hatua. Sasa kuna pointi ambazo tuziangalia hapa. Mstari wa rudi 28.
28.
Ndio.
Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu.
Ehe. Ehe. Unaona, Mungu anachokielekea ni maombi. Yaani hapa ukisoma vizuri sura hii yote, ilikuwa ni wakati ambapo Suleimani amemaliza kuijenga nyumba ambayo Mungu ilimpendeza aijenge, hekalu. Kwa hiyo Suleimani akawa anamuomba Mungu. Mungu anachokielekea ni maombi yale utakayoyaomba. Mungu anachokielekea ni yale maombi utakayoyaomba pamoja na dua zako. Ukiendelea mbele hapa alipoishia msomaji, neno la Mungu linasema, E Bwana Mungu wangu, usikilize sauti na maombi ya mtumwa wako ambayo mbele zako, ambayo yako mbele zako leo. Uyasikilize maombi na dua zako za mtumwa wako ambayo leo hii mchana huu mimi na wewe tutazipeleka mbele ya Mungu. Ninakuomba na Mungu atusaidie tutakapokuwa tukiomba. Ngoja nikuonyeshe jambo. Unajua wachungaji, tunapokuwa tumesimama hapa tunafundisha na tunasema tuombe. Kwa mfano, sisi haya ambayo tunakuwa tunayatamka, lengo letu ni kukujengea msingi wewe ili uombe kulingana na kile ambacho unachotakiwa kukiomba kulingana na hali ulionayo, ama vile ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Ndio maana unasikia hata wakati tukiomba sisi wachungaji tunasema namuombea mume wangu. Si kama unanielewa? Lengo hilo ni kukujengea wewe msingi ambaye una mume, uombe kwa ajili ya mume wako. Kwa hiyo itakapo nilazimu mimi kutamka hivyo ili kuwajengea msingi wale ambao wanabidi kuwaombea waume zao, wewe usiye na mume usitaje hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Hii nayo, unajua shetani yuko very technical. Yaani ni kiumbe ambacho kiko makini, hakiendi tu holela holela. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anaweza akamaliza ibada kwa kufuatisha 100% ya maombi ambayo mtumishi wa Mungu ameyaongoza, na huenda katika hayo maombi ya 100% akagusa maombi yake kwa 2% tu ama 5, lakini 90% na kitu akawa amefuatisha tu maombi yasiyomhusu. Mimi nikiomba kuhusu mume, mimi nina mume? Sina mume, si ndio? Kwa hiyo yani inakuwa tu nimepoteza muda na wakati. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, yani uwe makini, amisha ama kuisha yale maombi yapeleke kwenye nafasi yako. Ninaposema ninaomba kwa ajili ya shule, mimi sisomi shule, lakini yupo mwanafunzi ambaye anasoma shule. Lakini wewe ambaye hausomi shule, usitaje shule, taja biashara yako. Yaani apeleke ule msingi wa maombi kulingana na wewe unavyokihitaji kutoka mbele za Mungu.
Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, nenda pale mstari wa 29 ambao tayari tulishasoma, urudie tena.
Ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8, tunasoma mstari wa 29, nao unasema, macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa.
Ndio. Naam. Unaona? Yaani hapa tulipo kanisani, Mungu ameweka hapa macho na masikio yake. Sisi kinachotupasa mchana wa leo ni kukabili mahali hapa tukimuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusihi wakati utakapofika kuomba, omba. Yaani omba kile ambacho Roho Mtakatifu atakachokusaidia, ama kile ambacho unakiona kinakukabili wewe, kinakuhusu wewe. Macho ya Mungu yako hapa, masikio ya Mungu yako hapa. Kinachotugharimu sisi ni kuomba tu ili Mungu aweze kutenda katika maisha yetu. Na baada ya hapo maombi yetu tutasindikiza na sadaka kugusa Mungu. Lakini kielekea Mungu ni maombi ambayo tutakayokuwa tumemuomba. Tukimaliza ibada tukawakati mwisho tunatoa sadaka. Ni jambo jema, lakini maombi yako yatakuwa hayajajibiwa. Sadaka yako itakuwa haina maana, sababu itakuwa hakina cha kusindikiza. Itakuwa wewe umeanza kuomba then unatoa sadaka ili Mungu aweze kuiona sadaka yako, aweze kujibu haja ya moyo wako uliyoipeleka mbele zake. Msomaji, sura hiyo hiyo ya 8 Luka, uende mpaka mstari wa 38.
Mstari wa 38, neno linasema, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie uko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadiri ya njia zake, wewe ujuae moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuaye mioyo ya wanadamu wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeyasikiliza hayo maandiko vizuri. Msomaji, naomba urudie kidogo kidogo ili tuweze kuangalia sehemu ya point ya baadhi ya pointi zilizopo.
38.
Ndio.
Maombi yoyote
Maombi yoyote. Kila mtu hapa ataenda kuomba cha kwake. Maombi yoyote. Yupo atakayeomba kwa ajili ya biashara yake, yupo atakayeomba kwa ajili ya afya yake, lakini kwenye afya hiyo yupo atakayeomba kwa ajili ya tumbo, yupo atakayeomba kwa ajili ya shingo, yupo atakayeomba kwa ajili ya kifua. Maombi yoyote, maombi yoyote. Ndio.
au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote
Ndio. Mtu awaye yoyote, sio mchungaji tu, sio waimba kwaya tu, sio kina mama tu, mtu yoyote. Ehe.
au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake
Ndio. Kila mtu maradhi ya moyo wake, kila mtu ana haja ya moyo wake. Kila mtu katoka nyumbani kwake, kazini kwake, popote ulipotoka umekuja hapa, kuna kitu ambacho unamtegemea Mungu. Kuna kitu ambacho unamwamini Mungu. Msomaji, endelea.
na kuikunjua mikono yake kuelekea nyumba hii, basi usikie uko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu Kwa kadiri ya njia zake, wewe ujuaye moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuaye mioyo ya wanadamu wote.
Ndio. Ndio. Ndiyo. Amen. Leo ukifungua moyo wako, leo kama kuna jambo ambalo limekuwa likikutatiza, ukifungua moyo wako, kinywa chako, tukaenda kumwomba Mungu, Mungu atakwenda kuisikia dua yako na maombi yako na atakujibu sawa sawa na haja ya moyo wako. Msomaji Luka tena uende mstari wa 45.
45 ni Wafalme wa Kwanza sura ya 8, tunasoma sasa mstari wa 45.
Ndiyo.
Anasema, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao.
Naomba urudie tena.
Anasema basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao.
Leo utakachokiomba Mungu ataisikia dua na kuitetea haki yako. Sitaki kukuelekeza kwenye aina fulani ya kuombea jambo fulani. Natamani kila mmoja aombe kile ambacho anacho, ambacho anamwamini kwacho Mungu katika maisha yako. Naomba tunapokwenda kumalizia mistari kama mitatu ama minne, msomaji naomba uende mpaka kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 12.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 12.
Sura ya 3. Ndiyo.
Anasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake huisikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Ndiyo. Amen. Neno la Mungu linasema kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Wenye haki hawa ni wale ambao wamemfanya Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao, yaani waliookoka. Ina maana kama mchana huwa leo uko hapa umeokoka, macho ya Bwana yanakuelekea wewe. Na neno la Mungu linasema maombi na masikio ya Mungu husikiliza maombi yao. Tunaomba wewe usimjali jirani yako, atasikiliza maombi yako ama mchungaji atasikiliza kusikiliza maombi yako na kujibu maombi yako. Msomaji, naomba uende kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 tunasoma ule mstari wa 8.
Ndiyo.
Anasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya Mwanakondoo.
Ndiyo.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Sikiliza, usikiliza kwa makini. Anasema hawa malaika hawa wazee 24 wakaanguka, kila mmoja wao na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Vimejaa nini? Manukato. Manukato haya ambayo ni nini? Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Watakatifu walioko duniani ndio mimi na wewe. Mchana wa leo Mungu ametupa nafasi ya kuomba hawa wazee 24. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, unajua wanaposema wazee 24 haimaanishi kwamba ni wanadamu, ila ni aina fulani za roho ambazo zimepewa nafasi za kuwa zikaitwa wazee 24. Ni aina fulani ya roho ambazo kimsingi zina Na Mungu Baba. Ukisoma Biblia inasema wamekizunguka kiti cha enzi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, maombi yetu haya yatakwenda moja kwa moja kwenye kiti cha enzi. Kwenye kiti hichi cha enzi, hapa anasema wakipiga kinubi na vitasa vya dhahabu. Wale wazee 24 wana vitasa vya dhahabu, ambapo maombi yetu yatakwenda moja kwa moja kwa Mungu pale kwa wale wazee 24. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu mchana wa leo ni maombi ambayo kwa neema ya Mungu yatakwenda kutuvusha na kutupeleka hatua nyingine. Msomaji, tumalizie hapa hapo ulipo sura ya 8, rudi mstari wa 3. Kwaya tutakuwa tunatuandalia wimbo wa kumwabudu Bwana ili tuweze kujiandaa vyema, tuweze kuingia kwenye maombi. Sura hiyo ya 8, rudi mstari wa 3.
Ufunuo wa Yohana au
Ndiyo.
sura ya 8 mstari wa 3.
Naam.
Anasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona kwenye sura ya 5 hapa mstari wa 8, maombi baada ya kuwa tumeomba yameenda kwa wale wazee 24 ambao wanazo chetezo za dhahabu. Lakini ukija kwenye sura ya 8, neno la Mungu linasema malaika mmoja, rudia hapo msomaji, rudia. Na malaika mwingine akaja, sawa, kutoka kwenye wale wazee 24.
Ndio. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu
Mbele ya madhabahu ya Mungu Yehova,
mwenye chetezo cha dhahabu,
na yule malaika naye anayo chetezo
akapewa uvumba mwingi
akapewa uvumba, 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 siloeleweka, manukato, ubani, kadhalika. Haya,
ili autie pamoja na maombi ya watakatifu,
Ule uvumba mwingi aliopewa na yale maombi ambayo yako kwenye vinubi ya wale wazee 24, yule malaika mmoja akapewa ili aweze kuvitia pamoja.
na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Ndiyo. Kwa hiyo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba kuna madhabahu ya dhahabu, alafu anakwenda kuyaweka mbele ya madhabahu ya dhahabu mbele ya Mungu Yehova. Mchana wa leo kwa neema ya Mungu haya yatafanyika katika maisha yetu, na hakika majibu ya maombi tutakayoyaomba tutayapokea kwa jina la Yesu. Karibu kwaya.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne. Unaweza kusimama mahali ulipo. Wanaomwabudu Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne.
Cha Ezekiel sura ya 36. Hapa ndipo ambapo tunajenga msingi wa maombi yetu. Unajua, wimbo huu ni wimbo ambao unagusa na kufungua moyo. Kwa hiyo kuna mistari michache ambayo nataka tusome kwenye mstari sura hii ya 36 ya Ezekiel ambapo tunajenga msingi wa maombi yetu. Kimsingi tutaanza mstari wa 22. Tutaanza mstari wa 22. Tutasoma mistari michache, mimi nitakufafanulia na kukuelezea mambo machache, na baada ya hapo tutarudi kuimba wimbo huu tukimsifu Bwana. Na baada ya hapo, kwa neema ya Mungu, Hosea utatuongoza kwenye maombi ya kumsifu Bwana baada ya wimbo huo, na baada ya kuwa nimetoa maelezo haya kulingana na neno la Mungu vile ambavyo unasema hapa. Mistari hii michache tutakayosoma ni mistari ambayo tunataka tumpe Mungu utukufu, tumrudishie Mungu heshima na utukufu, tuadhimishe kwamba yeye ni mkuu na zaidi yake hakuna Mungu mwingine.
Ezekieli 36 mstari wa 22.
Amen. Kabla haujasoma hapo, maana tutoka kusoma, tutatoa ufafanuzi, tutakwenda kumwabudu Mungu na kuingia kwenye maombi. Kwanza na kuomba tufanye sala ya toba ukiwa umetulia hivyo. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba unisamehe dhambi zangu kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na matendo yangu. Ninapoingia kwenye maombi haya ambapo nitasimamia neno lako, kitabu cha Ezekiel 36 kuanzia mstari wa 22. Ninakuomba leo hii maombi yangu na dua yangu ipate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Amen. Karibu msomaji.
Ezekieli 36 mstari wa 22. Anasema, kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli,
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli.
Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu.
Ndiyo. Sikiliza, Mungu anasema tutakapomuomba hatatenda kwa ajili yetu. Hatatenda kwa ajili yetu. Endelea msomaji.
Anasema sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu
Ndiyo. Kwa hiyo Mungu atatujibu maombi yetu sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya jina lake takatifu.
mlilolitia unajisi katika mataifa mliyoyaendea.
Tulilolitia jina la Mungu unajisi. Kumbuka Jumapili tujifunza kuhusu neema ya kuishinda dhambi, tukaongelea kuhusu mambo mengi. Sasa hii desturi ya asilimia kubwa kuwa na mazoea ya kuja Jumapili ibadani na siku za katikati kutokuwa kunakuja, ndio hivyo watu tunakuwa tunakosa ile package kamili ya Mungu. Lengo la Mungu Jumapili tujifunze, lakini leo tuingie katika kumwomba Mungu na Mungu awe msaada katika maisha yetu. Kwa hiyo leo Mungu atatujibu maombi yetu, sio kwa ajili yetu, ila ni kwa sababu ya jina lake yeye takatifu. Pamoja na kwamba tumelitia unajisi kwa sababu ya dhambi zetu. Endelea mstari wa 23.
Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa mliolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao.
Ndiyo. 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 Hapa sasa unaona tunataka tumuinulie Mungu sifa, heshima na utukufu. Kama anaenda kutenda sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya jina lake takatifu. Pamoja na kwamba tumelinajisi, tumwambie Mungu, wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Tutamsifu Mungu, tutamuinua Mungu, tutambariki Mungu, tutamwadhimisha na kumwonyesha kwamba yeye ni mkuu na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Mstari wa 24.
Maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi,
Weka nukta hapo. Unaona, Mungu anasema atatutoa katika mataifa na kutuleta katika Nchi yetu wenyewe. Kumbuka Jumapili tujifunza habari ya mwana mpotevu. Mojawapo ya madhara ya dhambi ni kuishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwana mpotevu alitoka katika nchi ya baba yake, akapewa mali nyingi na baba yake, akaenda kuishi kwenye nchi isiyokuwa yake. Akaishi kwenye mateso, akaishi kwenye anasa na kadhalika. Kwa hiyo Mungu anasema atatutoa kwenye mataifa hayo na kuturudisha katika taifa letu. Atatutoa katika magonjwa, laana, shida na vifungo vya mizimu. Ataturudisha katika afya, uzima na baraka tele katika jina la Yesu. Endelea mstari huo unaofuata.
Anasema nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
Ndiyo. Uninyunyuziaye maji wakati wa ukame.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukawa uko kwenye magonjwa, leo Mungu atakunyunyuzia maji ya uzima kwa jina la Yesu. Unaweza ukawa kwenye shida na changamoto fulani, lakini leo Mungu atakunyunyuzia maji ya kutoa mahali ulipo uende hatua nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweza ukawa kwenye ukame wa umaskini, kila unalofanya haliendi. Kwa neema ya Mungu, kwenye maombi ya leo Mungu atakunyunyuzia maji, utatoka kwenye umaskini na utakuwa tajiri kwa jina la Yesu.
Yes.
Msomaji, malizia mstari wa 25 na tuende kumwabudu Mungu.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Ndiyo. Naomba usimame tumwabudu Mungu na tuingie kwenye maombi ya kumsifu Mungu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Maombi haya tutaongozwa na Hosea, tukimwinulia Mungu heshima na utukufu. Tutaanza kwa kumwabudu Mungu. Fungua moyo wako. Open your hearts. It's time now. Yes.
Fungua moyo wako, jiachilie mbele za Bwana. Roho Mtakatifu yuko hapa na ufalme wake wa mbingu uko hapa. Robo kataya. Kunawe msujudia mzee wa siku kule mbinguni, mbinguni kuna malaika wenye uhai wanne na wazee 24 wanamwabudu Maimba mbinguni.
Yes. Yes, Bwana. Ni wewe tu. Ni wewe peke yako Bwana. Hakuna kama wewe Bwana.
Ndani ya moyo wako.
Wakati wa ukame,
Endelea kububujika ndani ya Bwana. Ni wakati wa kupeleka haja ya moyo wako sasa. Unajua ni kipi ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu. Unajua ni shida gani ulionayo. Wakati huo kwaya wanatuendelea kutuongoza taratibu. Wewe fungua moyo wako, peleka haja ya moyo wako. Kama unaumwa, mwambie Mungu akuponye. Kama unahitaji baraka, mwambie Mungu akubariki. Kama unahitaji mtoto, mwambie Mungu akupe mtoto. Kama unahitaji kuponywa, mwambie Mungu akuponye. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yes. Milango ya mbingu iko wazi. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Ninakusihi Mungu wangu, haja ya moyo wangu Bwana. Baba, ninakusihi, bariki biashara zangu, inua biashara zangu. Ninakusihi Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uponyaji wako Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninaomba Bwana uponyaji wako Bwana, achilia neema yako Bwana, ponya mwili wangu, ponya maisha yangu, ponya watoto wangu, ponya mume wangu, ponya mke wangu. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta kaka yangu ambaye hakujui wewe ni mlevi. Baba, ninaomba umkumbuke, ninaomba Bwana umuinue, ninaomba Baba umkumbuke, ninaomba Yesu Kristo naye mpe neema ya kukujua wewe. Ninamleta mke wangu, ninamleta mume wangu, ninaleta wazazi wangu mbele yako, ninakusihi Bwana. Yes. Baba, uko wapi Mungu wangu? Baba, ponya watoto wangu, ponya mke wangu, ponya mume wangu. Baba, ninakuja mbele zako, naomba kwa ajili ya biashara zangu, naomba kwa ajili ya ndoa yangu. Ninakusihi Bwana, Baba, Baba, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako Bwana. Niende kwa nani Bwana? Nawe umesema nitakapokuwa nimepigwa na kuonewa na adui zangu, nitakapokuwa nimekimbilia mbele ya nyumba yako na kufungua kinywa changu na kulia mbele zako, wewe utasikia dua zangu mbinguni na kujibu Bwana. Sio kwa sababu ya maombi yangu, ni kwa sababu ya jina lako takatifu. Baba, ninakusihi Bwana, kumbuka watoto wangu Bwana, kumbuka uzao wangu Bwana, kumbuka Bwana, kumbuka watumishi wako hapa kanisani, kumbuka Bwana, angalia familia zao, angalia huduma ulizoweka ndani yao, angalia mahitaji walionayo Bwana. Ninakusihi Mungu Yehova Baba, katika jina la Yesu, mama huyu, baba huyu ameacha vyake vyote, amekuja nyumbani mwako mchana huu Baba.
Orako. Irabo shakaika yanarabo. Rabababa shindara yakaia. Oraka rebo shayaka. Baba. Oh Yesu. Baba. Siku zote. Oh Yesu. Bwana. Haya. Baba, tutetee kanisa lako. Tusaidie Bwana. Tunahitaji neema yako kwenye wakati huu Bwana. Ni wewe ndiye utakayetuvusha. Ni wewe ndiye utakayetuinua Bwana. Baba, kumbuka viongozi wetu. Kumbuka wazee wa bodi Bwana. Kumbuka wachungaji. Kumbuka viongozi wa ministry Bwana. Kumbuka shirika la kanisa la Mahanaim zote Baba. Ni wewe ndiye uliyetukusanya mahali hapa Baba. Baba, twende kwa nani sisi? Tumlilie nani isipokuwa wewe Yehova? Baba, neema yako iwe pamoja nasi. Baba, umoja wako uwe pamoja nasi. Kusameheana wako kuwe pamoja nasi. Tuvushe Bwana, tuvushe Yesu. Sisi wenyewe hatuwezi. Kumbuka familia yangu Bwana, watoto wangu Bwana, biashara zangu Baba, uchumi wangu, afya yangu Bwana. Ninakusihi Yesu Kristo. Baba, Baba, ni wewe peke yako. Ewe Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Siku zote
Yesu, cha kutumaini sina. Sina wema wa kutosha.
Tuimbe cha kutumaini sina.
Sadaka yako, andaa sadaka yako mbele za Bwana. Andaa sadaka yako mbele za Bwana. Mbingu zimesikia maombi yetu. Wazee 24 katika chetesi zao za dhahabu maombi yetu yamefika, na yule malaika mmoja na yakusanya katika chetezo kimoja na kuyaweka katika madhabahu ya dhahabu ya Mungu Yehova. Andaa sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maombi yangu niliyoleta mbele zako, na sadaka hii ni ya shukrani. Ninarudisha shukrani mbele zako, maana umejibu maombi yangu, sio kwa sababu yangu mimi, ila ni kwa sababu ya jina lako takatifu. Asante Yesu Kristo kwa kujibu maombi yangu, maana nimekuomba na kukulilia katika nyumba yako takatifu, ulipolisimamisha jina lako, macho yako yalipoelekea na masikio yako yaliposikiliza. Asante kwa kujibu maombi yangu katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtolee Bwana sadaka yako.
Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world will satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Oh, your presence is heaven to me.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Asante Bwana.
Oh,
Katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya sadaka hizi tulizozitoa mbele zako, ninazibariki na kuzitakasa kwa damu ya Yesu, zipate kibali mbele yako katika jina la Yesu Kristo.
your presence is heaven to me.
Amen.
Your presence is heaven to me.
Amen. Mungu akubariki. Tutahitimisha ibada yetu hapa, lakini naomba nikukumbushe mambo machache. Kesho wachungaji wapo nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kumsikiliza yeyote aliye na jambo lake ambayo ameona ni vyema kuweza kushirikiana na watumishi wa Mungu ili kuweza kulipeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo wachungaji itakuwepo hapo kuanzia asubuhi kwa ajili ya kumsikiliza mtu mmoja mmoja. Karibu na mkaribishe mwingine yeyote ambaye ana shida na anahitaji msaada wa Yesu Kristo. Kuanzia kesho siku ya Alhamisi, tulianza toka siku ya Jumatatu, Jumanne tulikuwa hapa. Leo kwa neema ya Mungu tuko hapa kwenye ibada, na baada ya ibada tutaendelea kuwepo, na kesho tutakuwepo, na Ijumaa karibu tena kwenye ibada. Mkaribisha na mwingine kwenye ibada. Ni vizuri kumkaribisha mtu nyumbani mwa Bwana na Mungu akamsaidia. Na baada ya ibada ya Ijumaa tutakuwa hapa, lakini pia usiku wa Ijumaa tutakuwa na mkesha. Kwa neema ya Mungu tutakuwa tena wote pamoja. Naomba nikukumbushe kitu kimoja unapokuwa katika maisha yako ya siku zote, walau kwa dakika moja hata mbili. Fungua kinywa chako mbele za Mungu atukumbuke sisi ambao ametupa neema ya kumtumikia. Kama unajaribu kuiona ratiba hii, ni ratiba ambayo iko busy muda wote. Siku hizi tuko nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tunahitaji maombi yako ili neema ya Mungu izidi katikati yetu, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya kukufungua wewe na kukuweka huru. Kwa hiyo tukumbuke sana kwenye maombi.
Hivyo nasi tunapokuwa tunakumbuka kwenye maombi, tukiwaombea kwa pamoja, tukiungana ulimwengu wa roho, Mungu wetu sio mwanadamu, atatusikia na atatuvusha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tunapokuwa tunailisha ibada hii, ninaomba neema ya Mungu itaondoka na wewe. Kila uingiapo na kila utokapo, malaika wa Bwana watakuzunguka, watafanya matuo kwako, na neema ya Mungu ikutangulie. Lakini kama itakupendeza, tunapoondoka tukiwa tunaimba wimbo mzuri huo wa kumwabudu Mungu, nitakuwa hapa kwa ajili ya kukuwekea mkono ili neema ya Mungu izidi katika maisha yako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Heshima na utukufu ni kwako. Zaidi ya yote, asante kwa maana umejibu maombi yetu, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili yako. Neema yako katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Unaweza karibu ambaye una nafasi ukapita kwenye madhabahu ya Bwana. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I release your messenger, your mercy and your favor upon this man. The mighty name of Jesus Christ. Mercy and favor of Jesus Christ be upon you and your family. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Amen. Baba, asante kwa ajili ya watoto wao. Ninawabariki maisha yao. Baba, watakapokuwa wakikua, wakuwa wakiongezeka wakikujua wewe. Baba, neno lako limesema tuwafundishe watoto wadogo, maana hata watakapokuwa hawatakusahau, wasikusahau katika maisha yao. Ninawabariki katika jina la Yesu. Amen. Baraka za Mungu ziwe juu yako mama. Laana, taabu na mateso iwe mwisho. The mighty name of Jesus Christ, I command every evil spirit out in your life. Out! In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Na vunja na haribu kila roho za shetani. Na vunja na haribu kila nguvu za giza. Na vunja na haribu kila laana. Kwa moto wa Yesu Kristo. Kwa moto wa Yesu Kristo. Kwa moto wa Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu.
The moment that I see you face to face, nothing in this world will satisfy.
Jesus name. Amen. Adolf, no one can satisfy you.
Jesus, you're the cup that won't run dry.
It's only Jesus. Be satisfied by Jesus Christ in every your needs.
Nothing in this world will satisfy.
Neema ya Mungu ikusatisfy.
Jesus, you're the cup that won't run dry.
Lord Jesus, have mercy on Adolf.
Your presence, your presence
Have mercy on Adolf. Lord Jesus. Lord Jesus.
to me.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord Jesus. Kumbuke Adolf.
Your presence
Kumbuke Adolf Bwana. Kumbuke Adolf Bwana.
is
Kumbuke Adolf Bwana. Kumbuke Adolf. Mkumbuke Adolf Bwana. Mkumbuke Adolf Bwana. Iwe mwisho.
your presence
Iwe mwisho. Adolf.
is heaven to me.
Neema ya Mungu juu yako jina la Yesu. Baba, pokea neema ya Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ. Na haribu kila nguvu za giza zinazofuatilia maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na vunja na haribu kila roho za ukoo wa baba, ukoo wa mama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mama, Mungu aendelee kukutia nguvu, aendelee kukusimamisha. Maombi yako na imani yako sio bure. Ipo siku utayasahau na tanzi hili litaondoka maishani mwako. Mungu atamkumbuka Adolf na kumuinua na kumsimamisha tena.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Bwana asema usilie tena. Atakukumbuka. Hajakusahau, ila ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Atamuinua Adolf sio kwa sababu ya maombi yako, ila kwa sababu ya jina lake takatifu. Neema ya Mungu endelee kukuinua na kukutetea. Hakukuumba ili uishi katika maisha haya ya taabu, maisha ya kutokuwa na furaha. Alikupa Adolf ili awe msaada katika maisha yako, katika jina la Yesu. Jesus. Amen.
Jesus,
The mighty name of Jesus Christ. Jesus. Amen.
Worthy is your name, Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ. Na haribu kila nguvu za giza nafuatilia maisha yako.
Is your name,
Kipawa chako Mungu alichokupa.
is your name, Jesus.
Jesus name.
You deserve the praise.
Jesus.
Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus.
Mungu akusaidie.
You deserve the praise.
Jesus.
Worthy is your name.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Worthy is your name, Jesus.
Amen.
You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus.
Thank you, Jesus.
You deserve the praise.
I command every evil spirit. Ninaamuru kila nguvu za giza kwenye maisha yako. Out in the mighty name of Jesus. Naamuru kila roho ya shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu.
You deserve
Toka chini maisha ya dada huyu.
worthy is.
Na uwasha moto wa damu ya Yesu. Na uwasha moto wa damu ya Yesu Kristo. Na uwasha moto wa damu ya Yesu Kristo. Moto kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Moto kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Moto kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Kuanzia utosi wa kichwa chako mpaka uwayo wa miguu yako, kila roho inayosababisha mateso kwenye maisha yako na kuvusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho hiyo kuachie. Ninaamuru roho hiyo kuachie. Mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Be free. Uwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja na haribu kila roho za shetani. Navunja na haribu kila nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu. Moto! Moto! Be free in Jesus' name. Amen. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mama. Umri wake huu ni baraka katika familia yake na ufalme wako. Ninasimama kinyume na roho zote za giza zinazofuatilia maisha yako na uzao wako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafungua kila uzao wa tumbo hili. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyezaliwa na tumbo hili, kila aliyezaliwa na tumbo hili, Baba, ukumbuke uzao wa tumbo hili kwa bidii ya mama huyu kwenye ufalme wako. In the mighty name of Jesus.